Hizi watu hawaendi kanisani. Hmm? Waendi kanisani. Hivyo watu watakuwa wanani? Watakuwa wanani? Jumapili inafika, watu wanaendelea na mashughuli yao tu, wanaenda shambani. Watakuwa watu wa nani? Hivyo wokovu utakuwa wa nani? Hii Jumapili hii usipoitendea kazi, utakuwa wa nani? Utaenda mbinguni kweli? Kwa gharama?
Hapana.
Kwa pesa?
Hapana.
Kwa usafiri gani? Kwa meli? Kwa ndege? Hapana. Si ndio hivyo?
Ndio.
Jumapili tunatakiwa tuitendee kazi. Jumapili tuitendee busara. Unaona? Mimi kwa maono yangu nilitaka niongee na hii kampani tulionayo hii. Unaona? Kampani tulionayo hii, tuwaendee mapasta. Tuanzishe sensa.
Ndio.
Unaona? Tuanzishe sensa. Shambani watu waanze kusakwa kila Jumapili, yani waendeshwe kwa mijeredi. Watu wanadharau ibada. Wanadharau utukufu wa Bwana. Kwa namna gani hii? Namna gani tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Mdharau. Mdharau kabisa. Hmm? Haiwezekani. Hii dini, hii kanisa ni ya kwetu sisi. Utukufu na kwetu sisi. Tanzania nzima itekeleze hilo. Ya.
Si vema kunisema sema vibaya nipatapo tatizo mama.
Shetani wampa nafasi ndani ya moyo wako.
Kumbuka kwa maombi yako nitasimama tena,
na utapata baraka kutoka kwake Mungu.
Anaheri mtu yule ambaye kinywa chake
huwabariki wenzake na kuwaombea.
Maana maneno mabaya huchafua moyo,
hukuweka mbali na Mungu, ni vema uwe safi. Ukiona niko kwenye shida niombee, ndoa yangu imevunjika, wewe niombee. Nikifukuzwa kazini, ndugu niombee. Magonjwa